Doris, Doris. Nataka uniambie nani kakupa mimba hii? Nataka nimjue huyo aliyekupa hii mimba ni nani? Mpuuzi gani aliyekupa huu ujauzito? Unataka kumtaja, sio? Doris, kabla sijafanya maamuzi yoyote mabaya. Doris, toka. Mpaka mzazi anamfukuza mwanawe, toka. Toka kweli.
Baba nisamehe.
Ah, no, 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 no. Si hutaki kumtaja. Toka. Nimekwambia nitajie aliyekupa ujauzito huu kwa faida yako. Hutaki kumtaja. Unampenda huyo bwana, eh? Unamlinda, sio? Toka.
Baba nisamehe.
Nilikwambia nionyeshe huyo mpuzi alikupa ujauzito. Umekataa.
Nisamehe baba.
Nasemaje? Ondoka sasa hivi leo. Ondoka hapa.
Baba nisamehe.
Nenda kwa huyo mpuzi alikupa ujauzito.
Baba nisamehe.
Na hapa kuanzia leo, hapa tena utaona kituo cha polisi.
Baba.
Vipi naona unakuja huku maskani bila hata taarifa yoyote? Unashinda hata kunitumia message?
Simu yangu ilikuwa imeisha SMS.
Ah, basi poa, njoo tukae hapa tuyazungumze. Haya, hem niambie taarifa gani ambayo unataka kuniambia? Maana unaushtua moyo wangu unajua.
Sio jambo baya sana.
Sawa, sio jambo mbaya ila mimi naogopa, si unajua? Wewe mwanafunzi unajua. Alafu isitoshe unakuja hata bila kunitaarifu, hata kunitumia message.
Mimi na mimba yako.
Nini? Haujasikia, sijasikia vizuri. Unasema?
Na mimba yako.
Shit. Wewe usiniletee taarifa hizo mimi. Isitoshe mimi ni tasa. Uzazi wangu wote nimeumaliza chooni. Sasa unaniambia eti mimi na mimba yako. Hiyo mimba imeingiaje? Kama mimba hiyo ni yangu isingekuwepo huku kwangu. Eti mimi na mimba yangu. Una akili wewe? Alafu usinichekeshe, usinichekeshe. Naona nitakutibua mashetani yangu eh.
Sasa mimi ningefanyaje? Mimi nimekuja kukwambia ukweli.
Wae, tusizinguane. Mimi nilikuwa nimetulia zangu, nilikuwa sina yani hili wala lile. Naona unataka unichanganye.
Sasa nategemea nimpelekee nani? Baba kanifukuza nyumbani. Nimekuja huku tena naona niambia hivi.
Wewe una mpumbavu nini wewe? Nishakwambia mimi namba tasa. Mimi ni tasa. Sawa? Uzazi wangu wote nimemaliza chooni. Kwa hiyo naomba usinisumbue. Let's go. Kwenu. Ondoka.
Mimi siendi.
Unataka kupigwa eh? Unataka kupigwa?
Siendi.
Nasema hivi, mimi sina kizazi. Sawa? Kizazi changu yote nimemaliza kule chooni.
Sasa hii mimba ya nani?
Wewe nishakwambia nenda.
Mimi siendi.
Kwa hiyo uondoke.
Siondoki.
Unaleta mazoea eh?
Unanipiga, unanipiga leo, unanipiga.
Nenda sasa, mimi nakwambia nenda afu unaniambia unanipiga, unanipiga.
Siondoki, sasa nipige.
Hivi wewe mwanangu wewe unanitakia nini?
Siondoki. Baba amenifukuza na wewe unanifukuza. Mimi naenda wapi?
Wae.
Siendi.
Nyanyuka, nyanyuka.
Allah! Allah!
Binamu.
Oa.
Nimekuita hapa, unajua nataka nikwambie.
Jambo gani?
Si unajua lile mazi langu la mwanafunzi lile. Eta nakuja hapa, oh Doli, mimi na mimba yako, si hivi na hivi, nimefukuza nyumbani. Nikamwambia sasa mimi inanihusu nini? Na unajua kabisa mimi hapa ni mwanaume ile, mwanaume suruali. Sina nyuma wala mbele. Kwa hivyo kilichofuata kamtimua zangu. Karudi huko huko alipotoka. Kasema usiniletee upuuzi hapa. Kwanza mimi nimemuongopea, nimemwambia kwa mimi ni tasa. Mbegu zangu zote nimemalizia huko chooni. Nimemfukuza. Soma siara.
Au sio? Kwa hiyo kuna fanya uliko unatarajia nini? Nilikwambia mara ngapi kuhusu mwanafunzi huyo?
Afu sikia unavyoongea na binamu yako. Sio kama unatoa macho kama hivyo.
Wewe ulijifanya kidume, wanafunzi nini matembea nao shule ya baridi.
Unaenda wapi sasa?
Naondoka.
Kwani tumemaliza kuongea?
Sasa unaongea upuzi gani sasa?
Wewe vipi?
Nimerudi kwako.
Nimerudi kwako. Kwako kwa nani? Eh? Wewe si nilikufukuza?
Sasa mimi nitaenda wapi?
Wae, tusiharibiane siku. Na kwamba ugeuze hizo kwato zako urudi ulipotoka.
Siendi.
Unataka kulia tena eh?
Alonipa mimba nani?
Kwa mimi nimekupa mimba.
Ndio.
Hiyo mimba iko wapi? Ipo kwangu, ipo kwako. Mimi sipo kwa mimi tasa. Toka. Urudi ulipotoka, pumbavu wewe.
Labda kwa hapa
Nenda kaulizie huko.
huko
Ehe, mtaa huko ulizia hapo, unaweza ukampata.
kwa
Binamu.
Naam.
Inakuwaje mzee?
Vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Naona unaosha vyombo.
Ulienda wapi bwana? Unaniacha mimi binamu yako naosha vyombo.
Poa. Naomba nilikuwa nimekaa pale kijiweni pale. Kuna mzee akaja na picha ya yule demu wako yule mwanafunzi.
Mwanafunzi?
Akawa anamtafuta.
Ehe. Ikawaje?
Mimi sijaongea chochote kwa sababu mimi sinamjua anakujaga hapa. Mimi sijaongea chochote, nimejifanya kama sielewi chochote, sijui. Nimejifanya akaniuliza namjua, akasema mzee mimi hii sura ngeni siye kuiona.
Ah.
Akaondoka.
Safi sana. Mwanangu umefanya vizuri. Da. Kumbe binamu yangu upo vizuri mwanangu. Nilikuwa nakuchukulia kama vile hauna akili kaza zeta fulani hivi. Kumbe upo good.
Nipo gule sasa hapa kuna shida sasa, kuna changamoto. Sasa haijulikani binti kaenda wapi. Mpaka sasa hivi tunapoongea hapa mzee mpaka chuo juma kumtafuta sio jambo dogo.
Kwao hayupo.
Sasa ingekuwepo mzee angemtafuta. Sasa mbona utumie akili mzee?
Au kaenda kwa shangazi yake.
Hawezi kwenda kwa shangazi yake. Hawezi kwenda kwa shangazi yake kwa sababu kama angekuwa ameenda kwa shangazi yake mzee angepewa taarifa na shangazi yake kwamba binti yupo huko. Lakini nilivyosikia sasa mtaani kijiweni pale, yule binti kajinyonga.
Kajinyonga?
Kajinyonga, binti kazikwa na site.
Ah. Wewe hizo habari wewe nayo labda ulikuwa umesikia vibaya.
Siwezi kujaji chochote kwa sababu nimesikia kijiweni alizungumzia hilo swala. Baada ya kutoka pale nimeondoka nasikia hilo swala alizungumzia mtaani. Yule binti kajinyonga kazikwa na site. Kwa sababu mzee, hebu tufanye uchunguzi mapema kama ni kweli kajinyonga au vipi.
Binamu, hiyo swala ni nzito. Na hiyo swala wewe kama umesikia tu huko mtaani kwamba huyu binti kajinyonga au si amekufa, mimi sijui. Hebu endelea kuosha vyombo, ngoja kwanza nipumzike. Ushanichanganya hapo wenyewe.
Kazi zako tamaa zako wewe.